Okay, wana hii ni taarifa ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba mkurugenzi wa record label ya Konde Gang Music Worldwide, namzungumzia hapa mtu mzima Konde Boy Harmonize, na mkurugenzi wa record label ya WCB, namzungumzia hapa mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz, wameingia katika bifu zito kwelikweli katika mitandao ya kijamii na katika maisha halisi ya mziki huu wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika upande mzima wa Konde Boy na mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz. Bwana, huu ni ukweli ambao uko wazi na watu wengi tumekuwa tukiufahamu kwamba mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz ana ugomvi mkubwa kwelikweli na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Yaani tunafahamu kwamba watu hao wawili wamekuwa waelewani na pia vile vile wamekuwa ni watu ambao wamekuwa na ushindani mkubwa kwelikweli katika tasnia hii ya mziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Sasa bwana, siku ya leo kuna taarifa kubwa kwelikweli ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy amefanya hivi maksudi kabisa, na amefanya hivi ili mradi tu kumuonesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Diamond Platnumz kwamba yeye ndiye nguli wa mziki wa hapa Bongo, na pia tunafahamu kwamba wamekuwa wakishindana kwelikweli katika mitandao hiyo ya kijamii, na pia vile vile wamekuwa wakionyeshana uwezo mkubwa kwelikweli katika tasnia hii wa mziki wa Bongo Flava. Bwana, kuna ujumbe hapa ameweza kuandika mtu mzima Konde Boy, na pia vile vile kuna ujumbe mwingine ameweza kuandika mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz katika peji yake nzima ya mtandao mama wa Instagram, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize ndiye mkorofi wa jambo hili ama ndiye chanzo cha jambo hili kutokea katika mitandao hiyo ya kijamii. Bwana, nitaka kusomea ujumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima Konde Boy, na pia vile vile nitakusomea ujumbe ambao ameandika mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz katika peji mama ya mtandao ule wa Instagram. Bwana, tukianza na upande mzima wa Diamond Platnumz kwa sababu ndiye mtu wa kwanza kulifanya hili jambo katika mitandao ya kijamii na kuonyesha jamii ya Tanzania kwamba yeye ndiye wa kwanza kuzungumza hili jambo ambalo limeleta ugomvi mkubwa kwelikweli na limeleta mchanganyiko mkubwa kwelikweli katika upande mzima wa Instagram na kuonyesha na kuleta taswira tofauti tofauti katika upande mzima wa wafuatiliaji wa mziki mzuri katika nchi hii ya Tanzania. Bwana Diamond Platnumz alianza kuandika hivi juzi kati hapo, aliandika yes, March 4th 2022, my first EP in music life. Guess the title. Tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022, EP yangu ya kwanza katika maisha ya mziki, unadhani tuitaje? Bwana, huo ni ujumbe ambao anaandika mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz katika page yake nzima ya Instagram baada ya kuonyesha wazi kabisa kwamba tarehe 4 mwezi huu wa 3 alienda kuachia EP yake ya kwanza kabisa katika maisha ya mziki tangia aanze mziki mpaka hivi leo katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, huu ni ujumbe ambao anaandika mtu mzima Diamond Platnumz siku ile ya juzi, na pia vile vile imekuwa ni imemake headline kweli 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 katika mitandao ya kijamii baada ya kuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize amekuwa akienda against na mtu mzima Diamond Platnumz katika peji hiyo nzima ya Instagram. Bwana, tukusomee ujumbe ambao ataandika kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy katika peji yake nzima ya mtandao mama wa Instagram. Bwana, leo hii ameenda kuandika hivi, I just record song of the year dropping tarehe 4 mwezi wa 3 2022, one day before the biggest show Afro East Carnival, and I need everyone come sing with me this special one. Akashtag pale Bakhresa. Bwana, ngoma inakwenda kwa jina la Bakhresa, na pia tunafahamu kwamba tarehe 4 mwezi huu wa 3 katika mwaka mpya kabisa 2022, mtu mzima Konde Boy anaweza kuachia ngoma mpya kabisa inakwenda kwa jina la Bakhresa. Bwana, mambo ni moto ulikuwa katika upande mzima wa Konde Boy na mtu mzima Diamond Platnumz. Maana ukiangalia tarehe utagundua wazi kabisa kwamba tarehe 4 mwezi wa 3 kwa upande wa Diamond Platnumz kuna jambo kubwa kwelikweli katika upande mzima wa WCB na timu yake nzima hiyo WCB na upande mzima wa huu wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania, kwa sababu tarehe 4 mwezi wa 3 Diamond Platnumz atakuachia album yake EP yake mmoja katika siku hiyo tarehe 4 mwezi wa 3, lakini pia vile vile mtu mzima Konde Boy Harmonize siku hiyo hiyo tarehe hiyo hiyo ya tarehe 4 mwezi wa 3 siku ya Ijumaa, na yeye atakuachia nyimbo yake mpya kabisa ya Bakhresa. Yaani hapa hakuna kumwachia mwenzako space, yani hapa ni back to back, hit kwa hit. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba anaonyesha ushindani na pia vile vile yani mtu mzima Konde Boy yuko tayari kupambana na mtu mzima Diamond Platnumz katika situation yoyote ile ya kimziki katika mziki huu wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Ndio maana siku ya tarehe 4 mwezi wa 3 kwa upande wa WCB Ama upande wa Diamondplatnumz anaweza kuachia EP yake, lakini vile vile kwa upande mzima wa Konde Boy ama Konde Gang wanaweza kuachia hii nyimbo yao mpya kabisa ya Bakhresa. Bwana, yani hapa ni full vita, yani kwa upande mzima wa Bongo Flava, basi kwa watu hao wawili, yani Diamondplatnumz na mtu mzima Konde Boy ni full vita, yani kila mtu anataka kuonekana yeye ndo mbabe na yeye ndio nguli wa mziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, nikukumbushe kidogo kwamba siku ya tarehe 5 mwezi wa 3 katika mwaka mpya kabisa wa 2022 tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy atakuwa na tamasha mitaa hili ya Tabata Shule, na tamasha hili linakwenda kwa jina la Afro East Carnival siku ya tarehe 5 mwezi wa 3 katika mwaka mpya kabisa wa 2022 katika maeneo yale ya Tabata Shule. Hebu fikiria kwamba tarehe 4 anaanza kuachia nyimbo yake mpya kabisa ya Bakhresa, na pia vile vile tarehe 5 anakuwa ana tamasha kubwa kwelikweli katika mitaa ile ya Tabata Shule. Tamasha lake la Afro East Carnival itajumuisha wasanii nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli. Basi hivyo hii ni kama zawadi kwa wale wote ambao watafika katika tamasha hili la Afro East Carnival, tamasha la mtu mzima Konde Boy. Basi atawapa zawadi hii hapa ya nyimbo mpya kabisa ya Bakhresa ambayo itachia siku moja kabla ya tamasha hilo la Afro East Carnival katika maeneo yale ya Tabata Shule. Bwana, ukiangalia hiyo picha ya kulia ni picha ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy yuko studio akiwa na rekodi na pia vile vile akiwa anaandaa mambo yake ya muziki na akiwa anaandaa hiyo nyimbo mpya kabisa ya Bakhresa. Bwana, mambo ni moto kweli katika upande mzima wa Bongo Flava katika nchi hii Tanzania, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba miamba miwili ya Tanzania katika upande mzima wa Bongo Flava, yani hapa Harmonize na mtu mzima Diamondplatnumz wamekuwa wakishindana kweli kweli katika game hili la mziki huu wa Bongo Flava. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba kila mwanamuziki wa Tanzania anataka aonekane yeye ndio kinara na yeye ndio bora kweli kweli katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Ndio maana unaona wazi kabisa kwamba kila anachofanya mwenzake basi huyu naye lazima aige ama lazima apite mule mule, ili mradi tu kufanya kukomoana na pia vile vile kuweka ushindani mkubwa kweli katika game hili la mziki wa Bongo Flava. Bwana, kazi ni kwako, tuone wewe utasubiri nini hapo. Utasubiri EP ya Diamondplatnumz ama utasubiri ngoma ya Bakhresa ya mtu mzima Konde Boy Harmonize? Maana ni siku hiyo hiyo moja waweza kuachia vitu tofauti viwili kutoka katika timu nzima ya WCB na kutoka upande mzima wa Konde Gang. Bwana, mimi kwa upande wangu nipo katikati, nipo kwa upande wa Bakhresa, ngoma mpya kabisa ya Harmonize, na niko katika upande mzima wa kusubiri ile EP ya mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz katika tarehe 4 mwezi huu wa 3 katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, ukiwa kama mdau wa Ganaye, utuambie wewe kwa maoni yako, wewe utakuwa upande upi na umekuwa ukisikiliza nyimbo hiyo ya Bakhresa ama utasubiria hiyo EP ya mtu mzima Diamond Platnumz? Tuonyeshe comment yako kupitia, na pia vile vile hakikisha subscribe kwa update zaidi. Langu jina ndio Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.